Karibu katika ulimwengu wa simulizi na MC Mwaka. Instagram utanipata kwa jina moja tu, Mwaka MC. Maoni yako nitayapitia kupitia 0674461213. YouTube utanipata kwa kuandika Mwaka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe. Mrembo wa Kijiji sehemu ya pili. Bwana mkubwa, leo tulienda kwa mzee Hono kuchukua majibu ya barua tuliyoipeleka, lakini kabla hatujafika nyumbani kwake katukimbiza vibaya mno, huku akisisitiza kuwa hakuna mke. Kwa hiyo unataka kuniambia pesa yetu kala na bado katuletea ubabe, sio? Ndio maana yake kaka. Aha, nafikiria bado hajanijua vizuri. Sasa muache, dawa yake ipo jikoni inachemka. Lazima mke atoe, ama anataka kuolewa yeye? Aliuliza mzee Jay. Alikuwa akizungumza na mdogo wake wa kuitwa Bidobido, lakini mwishowe maongezi yao yalifikia tamati baada ya kijana wao Chitemo kurudi kutoka kijiweni. Wazee hao walichukua uamuzi huo wa kukaa kimya ili kijana wao asisikie kinachoendelea huko. Aha, baba umerudi? Alihoji Chitemo baada ya kumwona baba yake. Mzee Jay alitabasamu kidogo, kisha akajibu, ndiyo mwanangu, habari za siku mbili tatu? Ni njema, alijibu Chitemo, wakati huo akisogea kidogo apate kukaa na baba yake. Lakini kabla hajakaa sawa, ghafla alisikia sauti ya mama yake ikimuita ndani. Hima hima alinyenyuka akazipiga hatua kuelekea jikoni. Alipofika ndani, mama yake akamwambia aandae maji kwa ajili ya kunawa ili aweze kula chakula. Mbona mapema sana leo mama? Hata saa 3 bado, alitia neno Chitemo, lakini mama yake hakumjibu bali endelea kusonga ugali. Muda huo huo Chitemo alisogelea mtungi akachota maji na kutoka nayo nje walipokaa wazee wake wakiota moto huku akichoma mahindi, kwani ulikuwa ni msimu wa mahindi katika kijiji hicho. Wakati wanakula chakula, mzee Jay alimuuliza kijana wake kuwa atajisikiaje endapo kama atamkosa Chaudele. Chitemo aliposikia swali hilo la baba yake alicheka kidogo, kisha akajibu, ukweli baba, nitaumia sana. Nampenda Chaudele, nampenda sana Chaudele, na isitoshe tayari nimeshapiga mkwara kijiji kizima. Nimewaambia kwamba mtu yeyote nitakayemuona amemtongoza Chaudele nitakula naye sahani moja. Maneno ya Chitemo yalimshtua sana baba yake. Upesi akamgusa Bidobido kisha akasema, umeona kazi hiyo mdogo wangu? Mzee Bidobido akaitikia kwa kichwa, ishara ya kwamba naam, nimeona na nimesikia. Hapo kazi ipo. Sisi kama wazazi yatupasa tuwajibike, kwa sababu ni jukumu letu. Kesho yake asubuhi, kijiji cha Ndaulaike kilionekana kupendezeshwa na ukungu wa hapa na pale uliokuwa umetanda angani. Baada ya masaa 2 ukungu ulitoweka. Mwanga wa jua la vitamini D nalo lilichomoza na kupendezesha vilivyo kijiji kile cha Ndaulaike, kijiji ambacho asilimia kubwa walitegemea ufugaji na kilimo cha karanga na mahindi. Kwa mbali walionekana wasichana wa kijiji wakielekea kisimani. Ilikuwa ni kundi la wasichana wasiopungua sita. Katika kundi hilo alikuwemo Chaudele, mrembo wa kijiji. Wakiwa njiani, zogo mbili tatu ziliendelea. Jambo ambalo lilikuwa ni gumzo ni kuhusu taarifa mbaya iliyokuwa ikisambaa kila siku. Chaudele, ujue ipo siku utasababisha vijana wa kijiji hichi kutoana nyongo, eh? Alisema binti moja aliyefahamika kwa jina la Salome. Muda huo huo, binti mwingine aliyeitwa Chausiku aliunga mkono alichokisema Salome. Hapo Chaudele alishusha pumzi, kisha akajibu, sidhani na wala sifikirii kama mwanaume atakayenioa atatoka katika kijiji hiki. Jamani, mimi ni mrembo wa kijiji kizima. Hakuna binti mrembo kama mimi. Sasa leo hii niolewe na Chitemo? Ha, labda sio Chaudele mimi tena. Ubaya huu anautangaza hapa kijijini, ipo siku utamgharimu, alijibu Chaudele huku akionekana kughadhabishwa sana na jambo hilo. Wakati Chaudele anasema hayo, mbele yao alionekana kijana mmoja Anayefahamika kwa jina la Ezrom akitokea kisimani akiwa na ndoo ndogo mkononi iliyojaa maji. Ezrom aliyesikia maneno yote yaliyosemwa na Chaudele, hivyo alijikuta akitabasamu akionyesha kufurahishwa na maneno hayo, moyoni akijisemea, kumbe Chitemo sio lolote, sio chochote, mbwembwe za bure tu, hata Chaudele mwenyewe hamtaki. Sasa atanitambua kijiweni, labda nisiwe mimi Ezrom. Wakati Ezrom anajisemea hayo, Chaudele akamwambia Ezrom, bila shaka nikikwambia wewe utanielewa vizuri na ujumbe utafika kwa mlengwa. Naomba ukamwambie Chitemo simpendi na simtaki, anikome. Ezrom alipoyasikia maneno hayo ya Chaudele aliangua kicheko kwanza, kisha akasema, afadhali umesema wewe bwana, Chitemo kazidi, kijiweni hatupumui. Habari ndiyo hiyo, mfikishie taarifa hizi, aliongeza kusema Chaudele akimsisitiza Ezrom. Ezrom alikubaliana naye, ambapo aliongezea kusema, kuhusu hilo swala usijali, mimi nitamwambia, simwogopi hata kidogo, sio kututishatisha tu. Alipokwisha kuyasema hayo, Ezrom alichukua ndoo yake yenye maji akaondoka zake. Jioni ilipowadia, Ezrom alimweleza habari hiyo Chitemo, habari ambayo na iliwaacha vidomo wazi vijana waliokuwepo kijiweni hapo. Kitendo hicho kilimkasirisha sana Chitemo. Alipaniki na kutaka kurusha ngumi, ila watu walimwamulia, na hapo hapo ndipo vita ya maneno ilipoanza. Kila mmoja alimtambia mwenzake. Mwisho wa yote, Chitemo aliondoka kijiweni hapo huku akiwa amefura hasira. Utanijua mimi ni nani? Aliongea Chitemo kwa jazba. Abadan, huwezi kufua dafu, sikuogopi wewe wala baba yako, hanifanye chochote kengenyie, alijibu Ezrom akionyesha kujiamini. Alipofika nyumbani kwao, alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani, akachukua upanga kisha akarudi kijiweni upesi. Lakini kabla hajafika mbali, baba yake alimuona, akajua kabisa Chitemo kuna kitu anakwenda kukifanya, kwani sio kawaida yake kutoka na panga saa za jioni, tena akiwa katika hali ya hasira. Hivyo haraka haraka alimkimbilia huku akimuita na kumtakia maneno ya onyo ambayo yalimpelekea Chitemo kusimama. Chitemo, kuna nini kwani huko? Aliuliza mzee Jay. Baba, mimi sio wa kutukanwa kiasi kile na kumzushia Chaudele wangu maneno ambayo hajayatamka. Niache, niache baba, nikaonyeshe vijana hawa wenye dharau, alijibu Chitemo kwa jazba. Maneno? Maneno gani? Na ni nani aliyekutamkia na ni nani aliyekutukana? Alirudi kuhoji. Ezrom, mtoto wa mzee Jaruo, kanitusi vibaya mno. Kasema kwamba ametumwa na Chaudele aje kuniambia hanipendi na hanitaki. Hivi kama Chaudele angekuwa hanipendi, mbona kishika uchumba changu wamepokea na wamekula? Hizi ni dharau kabisa baba. Mzee Jay aliposikia maneno hayo ya kijana wake alitabasamu kidogo, halafu akamwambia, punguza jazba, punguza jazba baba, nipo mimi mzee wako. Nitahakikisha hakuna mshenzi hata mmoja atakayekusumbua hapa kijijini. Sasa ili kudhihirisha kuwa tupo na tunakitaka kitu tunachokitaka, ngoja nimpe adhabu yule kijana ili iwe funzo kwa wengine. Naomba urudishe panga ndani, tunamaliza hili jambo pasipo kuonekana ushahidi. Majibu utayapata kesho. Chitemo alishusha pumzi, kisha akarudisha panga ndani, huku nyuma yake mzee wake akiinamia kwa muda wa dakika kadhaa, kisha akainuka na kujisemea, nafikiri hiki nitakachokifanya ndicho kitatoa picha kamili kwa mzee Hono, ili atambue kuwa kishika uchumba alichokula hali ya kuwa hataki kumtoa binti wake, basi kitamtokea puani. Alipokwisha kujisemea maneno hayo, mzee Jay alipiga mguu wake wa kulia chini mara mbili. Punde si punde Akatoweka kama ilivyokuwa mwanzo kwa mdogo wake Mzee Bidobido, lakini yeye haikuonekana vumbi, bali ilisikika milio ya mnyama paka ambayo nayo haikudumu. Itaendelea. Yajayo yanafurahisha. Yamkini Mzee Hono kaingia choo cha kike, lakini pia yawezekana naye ni moto wa kuotea mbali. Ngoja tuone. Tukutane sehemu ijayo. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka. Instagram utanipata kwa kuandika Mwaka MC. WhatsApp utanifuata huko na komenti yako nitaisoma kupitia nambari 0674461213. YouTube utanipata ukiandika Mwaka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe.